Kwa siku tumelala, nikavizia simu yake, nikaichukua, nikaikamata, nikatoa password. Hizo message nilizozikuta ndugu yangu. Yani acha, yani naongea kwa masikitiko makubwa sana yani. Nakupenda sijui nini, umeona namfanyia visa visa huyu jamaa, umeona mwisho wa siku ina maana kwamba ili aachane na mimi ili niwe na wewe sijui nini vina hivi, wewe nakupenda sana, wewe unamtia tu hapa sijui nini, lakini alinifanyia michongo, nimeenda depo, nimeenda hapa, sasa hivi nishapata kazi na nini, kwa ndio hivyo. Sasa hivi mimi simtaki, nataka niachane naye, sijui mimi nilikuwa naye kimaslahi na nini. Nikasema huyu mtu alikuwa na mimi kimaslahi. Sasa mbona alikuwa ananipenda sana na nilikuwa siamini kama nitapata upendo kama wake yeye. Sasa kwa nini leo hii anasema kumbe yupo kwangu mimi kwa maslahi? Nilikuwa siwezi kujua. Hakika nimeamini kwamba moyo wa mtu ni msitu. Mwanamke anaweza kukupenda sana, mnaweza kupendana sana, kumbe yeye anakuwa na target yake tu. Umeona? Kwa mwisho wa siku ikaendaenda hivyo na hivyo, nikamwambia bwana hizi message vipi, kumuonyesha zile message sio nini hivi na hivi. Wacha anze kuwaka. Kwa nini umeangalia message zangu? Sio nini hivi na hivi, sio nini hivi na hivi. Sikutaki mimi, sio nini hivi na hivi. Sasa mangu nitaki kwa nini ndio hivyo sio nini? Kaona sawa, haina shida. Siku nyingine akirudi anaanza kuniuliza vipi unakula? Nipike unakula? Ambaye nipike unakula, kwa nini tena unaniuliza vitu kama hivyo? Umeona? Ndio hivyo, wewe si upo tu unakaa nyumbani hapa sio nini? Mama, kwa sababu michongo yangu mimi nimefeli ndio leo unaniambia hivyo. Kaona okay sawa, haina shida. Umeona, wewe pika, usipopika it is okay fine. Kaona basi haina shida. Umeona kaka kaa pale nini? Sasa kuna kipindi akampigiaga simu mdogo wake, ni mtoto wa shangazi yake, anaitwa kama sikosei itakuwa vizuri au sio vizuri, anaitwa Vanessa. Akampigia simu. Hii ni true story kuhusu mimi. Akampigia simu, baada ya kumpigia simu wakapangana wenyewe kujua wao kama wao. Sasa mwisho wa siku mimi tupo ndani, anaanza kuniambia bwana, sijui nikwambie kitu Chris, ngombe anambie mtoto wa shangazi yangu anakuja huku home. Ambaye anakuja, anakuja kuishi hapa. Anakuja kuishi hapa kivipi? Anakaa kidogo alafu anaondoka. Anakaa ndani ya wiki moja. Nikamwambia sawa basi haina shida, mwache aje. Umeona, mimi nitajiongeza mimi mwenyewe. Kipindi hiko kuna mdogo wangu mmoja anaitwa Festo. Yeye alikuwa anaishi mitaa Tabata Kisukuru. Umeona bwana. Baadaye nikampigia simu mdogo, nikamwambia Festo inakuwaje? Shwari, fresh fresh. Nikamwambia bwana sikia, nataka nije kwako huko ili nifanyaje? Ili nilale. Najua you have a wife, lakini mimi nitakuja nitashtua hata sebleni hapo, nitalala siku mbili tatu, kwa hiyo ndani ya wiki alafu nitarejea kwa wife wangu, kwa sababu kuna mdogo wake anakuja kumtembelea, kumsalimia. Akasema sawa basi haina shida. Nikamwambia fine. Kaja kwa dogo nikalala hivi ndani ya wiki ile. Baadaye mimi nikafanyaje? Nikarudi kule home. Kurudi home ule mdogo wake bado hajaondoka. Nikamwambia bwana mdogo wako hajaondoka kwa nini? Akasema kwani vipi sasa unataka mimi nimfukuze mdogo wangu sio nini? Kaka akasema sasa mimi hapa ni kwangu na wewe mtu wangu na huyu ni mdogo wako, hivi hajui kama wewe unakaa na mimi hapa? Kipindi hiko nishamtolea barua huyo sister. Umeona bwana, na wazazi wake wanafahamu kila kitu. Nikapata visanga vikubwa sana. Umeona? Mwisho wa siku hasa yule mdogo wake ananiambia mimi, yule mdogo wake ambaye ni Vanessa ananiambia mimi, Shemu da, hivi Tina anakupenda kweli? Nikamwambia ya sure ananipenda. Kwa nini unasema hivyo? Akasema au basi. Nikamwambia au basi vipi? Nielezee niambie. Akasema hamna, kanipeleka kazini kwao huko, kanionyesha shemu wangu mpya si nini. Nikasema what? Kakuonyesha shemu wako mpya? Akasema ndio hivyo. Nikamwambia da. Nikamwambia okay, haina shida. Kwa mwisho wa siku naendaenda sometime one utakuta hata ndani tukilala labda nikihitaji tendo labda na hisia na nini, si unajua hahitaji kabisa kufanya kitu chochote. Kwa hiyo imekana ndani ya miezi minne tangu aanze vipengele vyake, yani sijafanya hata siku moja kitu kama hiko, tendo la ndoa. Anagoma kwa mimi sitaki, nahisi maumivu, sio nini hivi. Kumbe katika fikra zake ina maana kwamba mimi sipo kabisa kwenye akili yake. Kuna mtu tayari alikuwa kashamharibu ubongo, kashamharibu saikolojia. Umeona, kwa hiyo ndo anabezi kwake yeye huyo mtu, mshikaji ambaye anamwamshaga asubuhi, huyo mshikaji ambaye anachati naye. Kaona sawa, haina shida. Kuna siku nikajaribu kufanya huku na huko, huyo mdogo wake alivyoondoka, nilivyoanza kurejea pale home. Umeona, kuna siku nikachukua simu yake nikajaribu kuitafuta ile namba yule mshikaji, kuitafuta nikaipata. Baada ya kuipata ile namba nikampigia mimi yule jamaa yake. Nikamwambia oh, inakuwaje shwari, fresh fresh, wapi hiyo? Oh, mimi nipo Kawe. Kawe sehemu gani? Kawe JKT huko. Nikamwambia fresh. Kuna mtu fulani anaitwa, nikamtaja mtu wangu sasa. Kuna mtu fulani anaitwa fulani fulani, unamfahamu? Namfahamu ndio. Unamfahamu ni kama nani wako? Kwani vipi unaniuliza hivyo? Nikamwambia sikia brother, sawa? Huyu mimi ni mtu wangu na nishamtolea mpaka barua kwao na wananifahamu. Kwa hiyo vitu unavyovifanya si sahihi. Yule mshikaji alichonijibu nimechoka sana yani. Mwambie huyo kama mke wako, kama demu wako, si kama nani, naomba umwambie yeye, usiniambie mimi. Yeye ananiambia mimi hana mtu. Kwa naomba mwambie yeye, usiniambie mimi vitu kama hivyo. Umeona?
Nikamwambia da, ndugu yangu ndo najibu hivyo. Sema yeye ndio hivyo nakujibu. Kwa hiyo unataka mimi nikujibu nini labda kwa mfano? Ndugu mtazamaji, nikachoka sana. Nikamwambia sawa basi haina shida. Kwa hiyo ikaendaenda, mwisho wa siku kuna dadangu mmoja hivi alikuwa anaishi sehemu moja Tabata Kinyerezi, akanipigia simu kuna siku moja, mdogo wangu ambaye naam, kuna message fulani hivi kanitumia mwenzako, yani ni mtu wangu sasa, kanitumia mwenzako, akamwambia akakutumia, akasemaje? Anasema kwamba wewe hakuhitaji na hana hisia na wewe.